Yes, aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez na Swedi Nkwabi wametajwa mmojawapo huenda akawa anarejea kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu hiyo. Hatua hiyo ni mara baada ya baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa wapo katika kikaango, huku wakipewa mtihani wa mwisho kujitathmini kulingana na mwenendo mbaya wa timu ya Simba. Hatua hiyo ni baada ya kikao kilichofanywa hivi karibuni chini ya mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji na baadhi ya wajumbe 21 ambao waliteuliwa mwaka jana na bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo inayoongozwa na Salimu Abdallah maarufu kama Try Again. Imeelezwa kwamba mara baada ya kikao hicho kilichokuwa mahususi kuangalia changamoto wanazokutana nazo ndani ya timu yao ambacho kimewaweka katika wakati mgumu mwenyekiti na mtendaji wa timu hiyo kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri katika michezo iliyosalia. Ni kweli kikao kilikuwa na mambo mengi, huku baadhi ya viongozi wamepewa mtihani kuhakikisha tunashinda mechi zilizosalia, tukianza na Yanga na zote kuhakikisha tunafikia malengo ikiwemo kutwaa ubingwa au kuhakikisha nafasi ya pili tunainasa. Hiyo ni taarifa ama alisema mtoa taarifa ambaye ametupenyezea taarifa hii. Kuhusu maboresho ya kikosi, kocha Benchika amehakikishiwa kufanya ama kufanyiwa kazi mapendekezo yake ya msimu ujao, ikiwemo suala la usajili na kuleta wachezaji wenye uwezo mkubwa hasa safu ya ushambuliaji, alisema mtoa taarifa huyo. Hivyo basi inawezekana timu ama klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni wazi kwamba urejeo wa Barbara Gonzalez ikawa ni suluhisho kuelekea katika kukata uteja kwa watani zao klabu ya soka ya Young Africans. Unaweza ukasema kwamba Barbara Gonzalez anarejea Simba kwa ajili ya kuifunga Yanga ama kukata uteja mbele ya Young Africans. Mimi ni Azizi 24, hii ni A24.